Na kuhusu kondoo, maana ndiye mlengwa, ikoje? Tukasema neno linasema hivi ya kwamba akapelekwa machinjioni, akajinyenyekesha kama vile kondoo apelekwaye nini machinjioni. Kumbi kujinyenyekesha kwa kondoo si kuona kwamba ni kuogopa kwenda kuchinjwa, bali ni asili yake. Ndio maana anajinyenyekesha. Na Yesu naye alijinyenyekesha kupelekwa machinjioni, si kwamba ni kuogopa mateso au kifo, bali ni asili yake ya nini? Ya unyenyekevu. Kwa sababu uwezo wa kupigana, kualika nguvu kutoka kwa Baba alikuwa nazo, lakini alijinyenyekesha makusudi apate bikira safi atakaompelekea nani? Baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema ya kwamba sisi nasi anatuita kondoo wake kwa sababu anasema hivi, jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Tuko pamoja? Kumbe anatuita sisi tujifunze nani? Kwake yeye aliye nini? Mnyenyekevu. Kwa hiyo ule unyenyekevu wa kondoo, na yeye anatuomba ya kwamba tujifunze kupitia yeye. Inabidi sasa atuite nini? Kondoo, kwa sababu tumerisi ile hali ya nini? Ya unyenyekevu ambayo tumejifunza kutoka kwake. Amen. Wale wasiokuwepo nafikiri mmenipata. Basi tukaendelea na somo letu, lakini leo tu unaona tuzungumze machache faida wanayoipata wale kondoo. Ni faida ipi? Faida ya kwanza ni kusema kwamba kuwa naye, kukaa na Yesu, kuamini Yesu Kristo, hiyo ni faida kubwa mojawapo sana tunayoipata, kwa sababu usalama wenyewe ambao ametupa sisi ni uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na uzima wa milele tunaupata tu kipindi kile tunapomwamini nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo tukimwamini Yesu Kristo tuna nini? Uzima wa milele. Lugha nyingine, uzima wa milele tunaupata sio kwamba ni kitu ambacho tunatarajia kukipata baadaye. Sio, tuko pamoja? Uzima wa milele haupo mbinguni, haupatikani mbinguni. Mnanielewa vizuri sana? Uzima wa milele unapatikana hapa. Mnanielewa? Tena narudilia, uzima wa milele haupatikani wapi? Mbinguni. Uzima wa milele unapatikana hapa. Nitoe mfano ili unielewe. Wewe una depo ya mabati wapi? Kongo. Sasa unauza mabati huko Kongo, lakini kuna mtu ametindikiwa na nini? Na mabati. Anahitaji apate mabati. Anafika kwako ya kwamba bwana, mimi sina mabati, nyumba yangu imekosa mabati, kwa hiyo ningehitaji unisaidie mabati 20. Wewe unampa yale mabati, unasema ya kwamba nenda kwenye stokipa akupe mabati 20. Unaongea na stokipa ya kwamba huyu akifika umpe mabati 20. Sasa yeye anaenda kwenye gala, anafika kwa stokipa, anaomba ya kwamba nimeambiwa kwamba nifike kwako utanipa mabati 20. Anapewa yale mabati 20. Wapi? Kongo. Swali linakuja, yale mabati aliyapewa Kongo ama aliyapata hapa? Aliyapata wapi? Maana wewe usingalitoa nini ruhusa, mabati asingeliyapata. Kwa hiyo uzima wa milele tunaupata hapa kipindi tunapoamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mbinguni ni udhihirisho tu, lakini uzima wa milele unapatikana hapa. Amen. Na hiyo ndiyo faida kubwa tunayoipata kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ina maana kwamba ametupa usalama.
Sisi kwa lugha nyingine ni watu tunaoishi katika nchi ngapi? Mbili. Hebu tusome. Soma Yohana 17 mstari wa 14.
Yohana 17 mstari wa 14, maandiko yanasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba tuko hapa lakini tunaishi katika nchi ngapi? Nchi tunayoishi ya kwanza ni hii tuliomo hii, na nchi ya pili ni ile ya kiroho. Tuko pamoja? Tuko hapa lakini tuna nchi ya kiroho tayari pale tulipopata uzima wa milele kipindi tulipomwamini Yesu Kristo. Na ndio maana ulimwengu haututambui, unatuchukia. Amen. Hivi mnanielewa vizuri sana?
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa sana. Kipindi uko hapa ujivunie Yesu Kristo, kwa sababu kuna kitu ambacho ameweka ndani yako. Una uzima wa milele. Unaishi hapa ulimwengu na kuchukia kwa sababu wewe si wa ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepe Yesu kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba tunapita kwenye matatizo mengi, licha ya kwamba tunaweza tukajikwaa, lakini uelewe hakika ya kwamba sisi si wa ulimwengu huu. Na saa zote yale makwazo yanatokana na kile ambacho ulichonacho. Ndio maana jana nilisema hivi, tulipokea nuru ya ajabu, na ile nuru wao wakiiona inawasumbua sana. Sasa hawezi akatamani kukaa na wewe, na wanafimbo wanayoitumia kwa ajili yako. Nikasema ya kwamba acha waseme kwa ajili yako, maana midomo wanayo na ndimi ni zao. Hiyo isikusumbue wewe na fimbo wanayoitumikisha. Hata ukiwa kwenye magrupe ukiwashauri ya kwamba takotendangana ale loki. Hii ukiambiwa ya kwamba wewe ni mchawi, unafanya unashinyaa mara moja, hautakuwa na nguvu za kutetea tena. Lakini kilichopo ni kushauri ya kwamba asante sana, wewe songa mbele, umepata faida kubwa sana ulipomwamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu, nashukuru sana, nitapata soda. Amen. Hivi mnanipata? Tunasema leo ni hitimisho. Twende tuone faida ya pili. Tusome Luka 24 mstari wa 48.
Luka 24:48.
48.
Maandiko yanasema hivi: nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49 nasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu kabla hajapaa kurudi kwa Baba akasema ya kwamba kaeni hapa ili mvikwe uwezo ushokao kutoka wapi? Juu mbinguni. Faida tulionayo na tunayojivunia ni nguvu za Roho Mtakatifu tulizopokea kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walio wengi nawaambia hata marais hawapati usingizi, lakini sisi kufika kitandani ni kuomba, unajilaza ni mara moja jumla, unaamka asubuhi ukiwa na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ndani yetu kuna kitu ambacho Mungu alikiweka. Tuna nguvu ndani hii yetu ambayo inatenda kazi pamoja nasi. Ndio maana kila wakati tunaposimama tuna faida, tunafaidika, na hivyo Mungu hawezi akatuacha kamwe. Watu wa giza hata wafanye nini? Watuchukie, kwa sababu hawakupata neema hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna nguvu. Akasema ya kwamba sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi, lakini Mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu. Sijasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, na inaweza akawa ni nguvu, lakini tofautisha. Mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu. Ina maana kwamba Roho atatangulia kuja, nguvu zitafuata baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Na nguvu hizo zinatenda kazi pamoja nasi, na kwa nguvu hizo zinakwenda kuvunja nguvu zote za Ibilisi. Makusudi yote mabaya yanatenda ya Ibilisi yanakwenda kuangamia, kwa sababu tuna nguvu za nani? Za ya Roho Mtakatifu ambazo tulipewa kutoka kwa nani? Kondoo Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema hivi jana, nguvu tulizo nazo ni tofauti na nguvu zingine zozote. Kule Bukavu kulikuwa na mtumishi mmoja, kulikuwa na libangu za limoja lilikuwa linaitwa Karendezi. Karendezi hata una madawa ya kupigana, yeye anajua ya kwamba ikiwa ni risi, anajua ya kwamba liko sehemu fulani, anakushika pale pap, na nguvu zako zinafanyaje? Zinaisha. Sasa lilikuwa na nguvu sana, alikuwa mwizi mnyang'anyi. Si tunajua mwizi mnyang'anyi? Afadhali uende na mwizi wa kuiba usiku kambuzi, ukiambia mwizi huyo anakimbia, lakini mwizi mnyang'anyi yeye ni kufika hata mchana, ni kunyang'anya. Ukifanya ukijiweka kuwa libangu, anakumalizia hapo hapo. Yeye ni kunyang'anya tu na anaenda. Fanya chochote unachotaka, ita yutaka. Pumbavu we, na anaenda. Huyo ni nini? Mnyang'anyi. Ndivyo alivyokuwa nani? Karendezi. Lakini siku moja Karendezi na ubaba wake akakutana na nguvu za Roho Mtakatifu. Siku hiyo akaokoka. Karendezi Bukavu ni mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukiingia kwenye Biblia tunajua taarifa za Sauli jinsi gani alivyokuwa akisumbua nini kanisa. Lakini kipindi alipokutana na nguvu za huyo jamaa, ushujaa wake, elimu yake, vyote vikadondoka chini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndani yetu tunajivunia, tuna faida kubwa, kwa sababu ndani yetu kuna nguvu zinazotenda kazi pamoja nasi. Amen. Tuna nguvu. Ndio maana tunajiita waombaji. Kwa wewe una nini? Kwani wote wanaoomba kuandika mabarua kuomba misaada wanapokea? Lakini unajiita mwombaji kwa sababu kuna kitu ndani yako unachokivunia. Unajivunia kitu fulani unachokijua ya kwamba katika wagonjwa kuna nguvu za giza zinatenda kazi, na mimi nina kitu ambacho kina uwezo wa kuvunja nguvu hizo. Nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Takwenda kwa tuombee wagonjwa. Wamama wote hapa wanasimama, wana kitu wanachojivunia. Amen. Tuna faida kubwa kwa sababu tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuone faida ya tatu. Tusome Matendo ya Mitume 13.
Matendo ya Mitume sura yake ya 13
Mstari wa 6 utaishia, utasoma mistari misita hadi 12.
Maandiko yanasema hivi: walikwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Saba inasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, wakataka kulisikia neno la Mungu. Na nasema lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. 10 nasema.
Rudilia 9.
9 nasema lakini Sauli ambaye ndiye,
Nenda uko sawa.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Akijaa Roho Mtakatifu, ndiyo.
akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. 11 nasema, basi angalia mkono wa Bwana huu juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. 12 nasema, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Amen.
Tuna faida kubwa kwa sababu ndani yetu tumepokea karama za Roho Mtakatifu ambazo zinatenda kazi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama za Roho zinatenda kazi pamoja nasi. Wewe unajua ni karama ipi iliyotenda kazi pale? Alikuwa na karama ya utambuzi. Roho wa nini? Wa utambuzi. Akatambua kile kilichokuwa ndani ya yule mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Akamkemea na akageuka kuwa nini? Kipofu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajivunia karama tulizo nazo. Wamama, msijisikie upweke. Msione ya kwamba watu wanatudharau. Acha wawadharau, lakini jivunie kile ulicho nacho. Ndicho kinachofanya wewe usimame hapa na ujiite nini? Nabii. Maana kuna baadhi ya wengine wanaweza wakaulizia swali mpaka sasa ya kwamba ina maana kwamba hivi kwenye Agano Jipya manabii wapo. Wapo. Ukisoma Waefeso anasema ya kwamba akafanya wengine kuwa mitume na manabii. Ina maana wapo, lakini unabii wa zamani na huu ni tofauti. Tuko pamoja? Mupo. Tunawathamini kwa sababu mchungaji, tangu uanze uchungaji haujapokea unabii fulani kuhusu maisha yako kupitia watu wa Mungu. Paka utapata tu. Hata wewe mwenyewe inawezekana ni nabii usijijue. Unaona mambo, sema ya kwamba nimeonyeshwa 1, 2, 3. Tuliombee kanisa. Amen. Unabii upo na manabii wapo. Hauwezi ukawa unabii pasipokuwa na nabii. Na maana tupo, ni karama tulizonazo, tumepewa kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo. Ndio maana nasema ya kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, wanifuata, nami nawapa uzima, na hakuna atakayewapokonya mikononi mwa. Ni kiapo. Yesu Kristo hapa anaapa, hakuna, ni kiapo, hakuna, ni kiapo. Angekuwa mwanadamu ambaye tunazungumza naye hapa, labda angesema hakika ya Mungu, lakini kwa sababu yeye ni Mungu ameapa kwa kusema tu, na tena ni maandiko, lakini ameapa hakuna yeyote atakayewapokonya mikononi mwangu, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana neno linasema ya kwamba mwenye haki wangu ajapoanguka atasimama tena, kwa sababu ndani yake kuna majuto. Wengine hawana majuto, akianguka anakwenda mazima, lakini ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi wananizara nilewa bino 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 wewe unapenda wewe waje. Yeye mwenyewe alizara, haujawahi kuimba wimbo huo. Alizarauliwe na wengine machozi yanadondoka. Sasa unaimbia nini? Wewe usidharaulike kwa sababu wewe ni nani? Aliye Bwana wako amezaraulika, acha na wewe udharaulike kwa sababu mwenyewe amesema ya kwamba jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuwa mnyonge, unajihisi wawili wanapokutana wanazungumza ndio bashimo ukambale ino wasiseme amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunajivunia karama tulizo nazo. Mwangalie jirani yako, unajivunia nini? Kwani unaogopa kumwambia? Muulize kwa sauti, wewe unajivunia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende. Asante sana. Leo nina baraka sana. Msinisikilie wivu jameni, si nikasoda tu. Amen.
Amen.
Hebu tuende na neno la tatu kama la nne pale. Mwanzo 15 mstari wake wa kwanza.
Mwanzo 15 mstari wake wa kwanza.
Mwingine atusomee Matendo 18 mstari wa 9.
Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa kwanza yanasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Amen.
Amen.
Matendo 3.
Amen.
Biblia inasema katika Matendo 18 aya ya 3.
9 mstari mwisho 10.
9 mwisho 10 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze. 10. Kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukuzuru, kwa maana mimi kuna watu wengi katika mji huu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunajivunia kwa sababu tuna ulinzi mkali ambao tumepewa na Bwana. Tunajivunia kwa sababu tuna ulinzi mkali sana. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, unanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, mimi ni ngao yako. Hivi kuna mtu miongoni mwetu ambaye amekwisha kuona ngao? Sasa zile tishu zimeenda wapi? Naomba mnisaidie. Ngao. Ngao katika lugha yetu ingao winuzi. Ngao ni kitu ambacho unajua zamani haya mambo ya mabunduki hayakuwepo. Amen. Asante mama. Ni mulwalao malehani ambebu unga. Ngao inajigonga kwenye ngao na mkuki unadondoka chini. Kwa hiyo ingelikuwa wakati huu Yesu angetumia silaha za nyuklia, kwa sababu ndio silaha kubwa sana, ya kwamba mimi ni kinga yako, hata nyuklia haziwezi zikakuuzi. Sasa akatumikisha nini? Ngao, kwa sababu aliye na ngao ana usalama. Nasi tunajivunia kwa sababu tuna ulinzi, tunalindwa. Hebu jivunie Yesu.
Amen.
Jivunie Yesu, una kitu ambacho umekipokea ndani yake, ulinzi. Ndio maana tunaomba, tunalala, tunaamka salama, tunatembea tukiwa pamoja na nani? Na Yesu. Aliye ndani ya Yesu anajua hakika ya kwamba mimi nikifa na ni faida, kwa sababu nina nchi ambayo nitakayorithi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wanaishi pasipokuwa na matumaini, lakini sisi tunaishi tukiwa na matumaini. Na sisi hivi, mimi huwaga nashangaa watu wengi sana. Ndio maana nawaambiaga hivi, Mkristo ukiegemea sana nalo kwa inaeta vingi, mara nyingi mimi nitakutenga kanisani kwangu, nitakutenga, kwa sababu haya maandiko yatakuwa yanatudanganya. Na ikiwa yatudanganyi, ina maana wewe hauko sawa, wewe si Mkristo kabisa halali.
Kwa sababu neno linaapa ya kwamba yeye ni ngao yetu. Sasa utaogopa nini? Ina maana uko mguu nje, mguu ndani, mguu nje, lakini ukisimama imara hakuna nguvu zozote zile ambazo zitakuzuru, hazipo. Ini shima mona alwine ine bikela ibiole itoche tole byangi. Tuko pamoja? Haki ya Mungu ndivyo ulivyo. Usitusumbue, unajitangaza jinsi ulivyo wewe. Maana neno linasema tuna ulinzi. Hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza zikatuzuru. Sasa wewe unahangaika kwa sababu gani? Ndivyo ulivyo. Okoka, la sivyo ninakutenga. Mchungaji, tenga.
Weche.
Atagawa kanisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nina matumaini hakika ya kwamba umenielewa. Dakika 5 za maswali na Mungu alibariki neno.
Asante sana, lakini mwalimu, microphone yako bado. Maana maswali
Ndio. Ni mawili tu, ndio.
ni maswali mawili tu. Mwalimu una
Nani ameanza miongoni mwenu kupandisha vidole? Ndio.
Okay.
Kwa leo nimeshiba. Amen. Sina swali kwa haya ya leo. Narudia jana. Wito wa utumishi. Hapo ndo kuna swali langu. Swali ni hili. Ninaoyajua utumishi ni kutumika, sio kutumikiwa. Amen.
Amen.
Sasa je, mwalimu, kwa wale watumishi wasiotaka kutumika, wao wanataka watumikiwe, wako sawa au hawako sawa kikazi? Kwa sababu tukienda kwenye makanisa kuna wachungaji, ukimwambia hata apange kiti kanisani aweze akapanga, hata kufanya usafi, na yeye ni mtumishi miongoni mwa watumishi. Naomba nieleze vizuri hapo mwalimu.
Asante sana. Kwani kanisani ni mchungaji peke yake? Hakuna watu wengine? Wewe mwenyewe umetoa jibu bwana. Tuko wengi. Alishe neno, akuombee, akufyagilie. Wewe utakuwa kazi gani? Wewe ndio ufanye hivi. Sote tumeitwa kufanya nini? Kutumika. Wewe fanya. Amen. Kwani mchungaji akipiga deki hapa anakutumikia wewe? Si utumike na wewe, kwani tatizo liko wapi? Linaeleweka? Fanya kazi bwana. Mchungaji ana kazi yake na wewe fanya kazi. Lakini niombe hivi kusema ya kwamba hata mimi ukinikuta niko napiga deki hapa, ukija wewe muumini ya kwamba mchungaji tunapiga deki, no, bora, ninatumika kwani ninakutumikia? Acha nifyagie. Haijawa kosa mchungaji, lakini tuko wengi, hivi vilivyo vidole na ndivyo tulivyo. Wewe fanya kazi ili ufaidike. Amen.
Haleluya. Nina swali pia kwa ajili ya somo la jana. Kwa leo pia na mimi nimeshiba, na Bwana naye kutumia kundishie mwalimu. Lakini swali langu ni kwa ajili ya somo ya jana ilipokuwa inasema juu ya swala la agizo la Yesu juu ya wale ambao waliomwamini. Na kati ya vitu ambavyo umesisitiza jana katika msingi mkubwa wa Yesu katika wale mitume, umesema aliwaambia kuwapa agizo kuu la enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Lakini naomba nisome andiko moja hapa mwalimu, alafu ndo nitauliza swali. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji Na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Swali langu liko hivi. Naomba unipe tofauti kati ya habari njema ambayo uliotuambia jana ndiyo agizo la mitume na hii ambayo ni habari njema ya Yesu aliyokuwa akisema. Maana hajasema tu habari njema, lakini amesema habari njema ya ufalme wa Mungu. Je, kati ya habari njema hizi mbili, ipi agizo la mitume kwa ajili ya Nendeni? Barikiwe.
Unasema habari njema ya nini na ya nini?
Kuna habari njema na habari njema ya ufalme wa Mungu. Na Yesu amesema alikuja ili kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Maandiko mengine yanasema imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, maana katika hili nalitumwa. Yesu huyo anayesema. Sasa jana ukasema kwa ajili ya habari njema, maana mimi nafahamu kuna tofauti kati ya habari njema na habari njema ya ufalme wa Mungu.
Wewe umetofautisha habari njema mbili, si ndivyo?
Yes.
Nataka niulize hivi. Mwingine anaweza kasema hivi, ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni sehemu mbili tofauti, eti? Ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni, si ndivyo? Wewe si unaona ufalme wa Mungu na ufalme wa nini ni mambo mawili tofauti? Hapana, eti ufalme wa Mungu ndio ufalme wa nini? Habari njema ya wokovu na ulimwengu mzima. Hakuna habari njema kuliko habari njema ya ufalme, na ndio habari njema ya wokovu. Hakuna. Habari ni hii njema hiyo moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na iko tamanga lunusuku mwelelwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nile Bwana. Nisiwe mchoyo sana. Njoo kamate mke wangu. Niwe wasobe abe amfuku inose. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ulimwengu mzima. Na sasa hivi hakuna habari yoyote ile ambayo ninaweza nikakupa na ukajisikia ya kwamba ni nzuri kuliko habari njema. Haipo. Haipo. Habari njema iliyopo ni ya ufalme ambao Yesu alileta, na yeye mwenyewe ndiye Bwana wa nini? Wa ufalme. Inabidi tuseme ya kwamba ni habari njema, na nilisema hivi, si nilitangaza kusema ya kwamba mtu anaweza akafika sehemu fulani akasema nimewaletea habari njema ya ukombozi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ni uweza uletao wokovu. Mtu anaweza akakuelewa. Sasa habari njema, si iseme hiyo habari njema ni nini? Nikasema ya kwamba habari njema yenyewe tulionayo ni hii. Ukimwendea mtu mwambie ya kwamba aelewe kwanza ulimwengu utahukumiwa, na kuna njia hii moja tu itupasayo sisi kuokolewa kwayo. Hiyo ndiyo habari njema. Na njia hiyo ni nani? Yesu Kristo. Usipomwamini unahukumiwa, ukimwamini hautahukumiwa. Hiyo ndio habari njema tulionayo ya uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kidole kingine, na Mungu awabariki.
Makofi makubwa, makofi makubwa kwa kazi ya Mungu.